Na mambo mengine ya kwangu mimi na wewe tuishie hapa, ibaki kuwa tiba tu.
Hapana. Hivi unajua mimi nishaanza kukupenda? Yaani hivyo unavyoniambia ni kama hivyo unanichanganya tu akili yangu, kwa sababu wewe ni moyo wangu ushajaa.
Mosi, kumbuka wewe ni mke wa mtu na mimi vile vile na mke wangu nyumbani. Akija kujua au mume wako akija kujua, itakuwa shida sana mbele yetu, itakuwa ni kesi kubwa kati yangu mimi na wewe. Si umenielewa?
Hata sikuelewi.
Naomba
Mganga!
nani?
Kiza ya ramu, mimba ni ya mganga. Kitanda kiza ya ramu, mimba ni ya
Mke wangu,
Abe mume wangu.
salamu alaikum.
Alaikum salam, pole na kazi.
Ah, shapoa mama watoto.
Karibu.
Asante. Umeshindaje hapa nyumbani?
Ah, mimi nimeshinda salama, namshukuru Mwenyezi Mungu mume wangu. Kama ulivyonikuta, ila nilikumisi sana.
Amzidi mimi, yaani huko nafanya kazi na kufikiria wewe cheupe wangu. Kuna jipya?
Ah, jipya mume wangu. Leo nilikuwa na msela na chips.
Chipsi.
Nipate na kuku lakini. Si unajua tena.
Mm.
Eh.
Tena kujua gani napendaga kidali.
Asante mume wangu. Mhm.
Usijali, leo nitakufanyia mipango.
Mm. Usije ukaniangusha.
Mimi tena
Sawa, nakuamini.
ndio maana nakupenda.
Asante.
Basi tuende tukapumzike. Basi.
Sawa.
Twende mama. Tangulia mbele basi. Jamani, cheupe.
Kitanda kiza ya ramu,
Mama,
Abema.
mimba ni ya
nimekuja kukuletea mashtaka ya Johnson.
Haya, amefanyaje?
Johnson alitaka kunibaka.
What?
Mama, huo ni uongo. Huyu mwanamke anataka kutengeneza drama. Anataka mimi nisikae pale kwake. Mama, sijawahi kufikiria kufanya kitu kama hicho.
Kwa hiyo mimi nadanganya?
Wewe ni muongo.
Sasa naenda kumwambia kaka yako.
Mwanangu, nisamehe mimi mama, kwa sababu kama ni kweli mwana shemeji yako akataka kufanya hivyo, ukienda kumwambia mume wako na huyu baba mmoja mama mmoja, hujui mwanangu, utaleta ugombanishi, eh? Utaleta ugombanishi mkubwa sana mwanangu. Naomba nisamehe mwanangu, nisamehe mimi mama, eh? We Johnson, yaani nimekutuma uende kule kwa kakako ukamwangalie shemeji yako kwa swala hili moja, kutokana na hali yake. Hii imekuja tena uende ukafikiria mambo mengine ya kutaka kumbaka.
Mama, sijawahi kufikiria kufanya kitu kama hicho. Ananisingizia.
Wewe nifanyie nini? Wewe ile bale yako ndio inakuleta upumbavu na mdai unataka kumbaka shemeji yako. Anapokwenda kakako au anapolala kakako, ndio unataka kwenda kuingia hapo. Nikusamee kitu gani? Mwangalie kwanza, pumbavu mkubwa wewe. Nisamee mwanangu, nisamehe sana mwanangu, eh?
Sawa mama, nimekuelewa.
Siku nyingine usirudie tabia hiyo. Kama tayari sikukutafutia mke wao.
Kitanda kiza ya ramu, mimba ni ya mganga. Kitanda kiza ya ramu, mimba ni ya mganga.
Oya, acha. Yaani nakushukuru. Sijui hata ingekuwaje kama sio wewe. Sipati picha. Ule shemeji yangu ataondoka pale, nitakaa kwa amani.
Dada. Yule mama mkwe yule anaongea yule. Jamani.
Wacha. Anaongea yule mama wewe. Anaongea, yani nashukuru. Yaani nashukuru kweli, nakushukuru mdogo wangu kabisa. Yani sijui hata yani hata yule natoka kukulipa kwa huu vitu ulivyonifanyia. Yaani naona pia ni kidogo. Yaani nakushukuru. Yaani nakushukuru sana. Ila nakuahidi pesa yako lazima nikutumie kwenye simu.
Dada, usikose kunitumia hela yangu. Yaani unitumie pesa yangu.
Yaani nimekuheshimu tu. Je, nimefanya kitu cha dhambi?
Najua.
Yule kaka hakutaka kukubaka.
Ni kweli.
Yaani usikose kunitumia pesa yangu dada, nimekuheshimu tu. Yaani nimekuheshimu.
Usijali mdogo wangu. Najua umenifanyia kwa ajili tu jinsi tunavyoishi mimi na wewe. Umeniheshimu na umeniheshimisha. Nashukuru, na hela yako mimi nitakutumia. Wala usijali, kuwa na amani mdogo wangu.
Basi poa. Mimi ngoja niende nyumbani.
Haya.
Kitanda kizai haramu, mimba ni ya mganga. Kitanda kizai haramu, mimba ni ya mganga.
Maepe mtoto akilia, maepe cheketu cheketu, maepe mtoto akilia, maepe cheketu cheketu. Ah, ndiyo mama. Mama, haya shika hapa. Huku unafanya fanya hivi, unaongea shida zako zote hapa, usiache kitu hata kimoja. Sawa, shika usiogope mama, shika usiogope. Haya endelea. Tawile tawile. Sawa sawa. Mama, ulichokiongea hapa na mizimu imesema hivi, wewe una matatizo, una mwanaume wewe mama, huyo mwanaume anakusumbua, alali nyumbani kwako, ana michepuko mingi. Uongo mama?
Ni kweli.
Kwa hiyo unatakaje mama?
Mi nilikuwa naomba kama inawezekana arudi kama zamani, awe ananisikiliza, awe ananitii, tupange yani kama mwanzo tu tunapanga maisha yetu vizuri, furaha na amani ziendelee kama mwanzo.
Sawa, ngoja niwaambie Wakulungwa, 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 mmemsikia huyu dada anachokihitaji hapo. Wakulungwa wameniambia inawezekana tena akawa kama ndondocha vile, ukamwinamisha akawa chini, wewe ukawa juu.
Hapana, mi sihitaji hivyo. Mi nahitaji tu tuwe tunasikilizana ndani, amani irudi kama mwanzo, upendo uendelee kama mwanzo, maisha mengine yaendelee, ila sio kumuinamisha.
Ah, unataka iwe hivyo? Ngoja niwaambie tena Wakulu. Wakulu, mmemsikia huyu dada anavyosema? Hataki awe kama ndondocha, anataka yeye wapendane, mwanaume ampende. Mama, inawezekana, lakini kwanza unatakiwa utoe hilo gundu lako ulokuwa nalo. Tumeelewana?
Sawa.
Yaani una nuksi nyingi sana, ndio maana mume wako hakutaki hata kidogo. Akilala na wewe tu anaona kama kalala na bibi Kidude. Tumeelewana mama eh?
Sasa hapo unanisaidiaje?
Ngoja nimwambie mkulu hapa. Wakulu, mnamsaidieje huyu dada? Amesema nimwite jini shoga aje akutatulie matatizo yako yote. Kama upo tayari nimwite jini shoga.
Ndiyo, nipo tayari.
Upo tayari?
Ndiyo.
Haya, ngoja basi niwaambie wakulu. Wakulu, yupo tayari Kuongea na jini shoga, kama yupo mbali huko ujinini, basi mwambie aje haraka haraka. Wamekubali wakulu. Sasa ngoja tumuite jini shoga hapa. Sawa mama? Ngoja tumuite jini shoga mama. Yupo mbali kidogo, lakini anakuja sasa hivi. Anakuja jamani, anakuja wewe jini shoga. Halo. Halo, halo. Halo. Halo, mambo we dada?
Poa.
Mambo tena?
Poa.
Mgonga kidogo just. Nimetoka ujinini shoga, nikupashe. Nimetoka ujinini huko shoga yangu, unanisikia? Nisikilize kwa makini. Huyo mwanaume tutamshika kama sisi mashoga tunavyojua kushika wanaume. Upo chuchu eh? Umenielewa? Yaani utamshika huyo, lakini kuna masharti haya.
Masharti tena?
Kuna masharti mawili. Ukiweza kuyafanya hayo tu shoga, unampata mme wako unampetipeti. Alafu nitakufunda shoga, mwanaume anatakiwa umfanyie vipi, unasikia? Upo tayari nikwambie hilo sharti?
Nipo tayari.
Kabla ya kuanza kuongea masharti hayo, sisi tushazoea kula vitu laini laini vile laini laini, unasikia shoga? Tunataka utuletee chipsi mayai sahani hizi. Sahani mbili. Hii moja unaweka pilipili, chumvi kwa mbali. Umesikia? Na hiyo nyingine shoga yangu, unaweka tomato tu, pilipili usiweke. Ukiweka tu tutagombana na wewe. Upo chuchu? Upo eh?
Nipo.
Ukileta tu tutaanza tiba. Tumeelewana?
Ndiyo, nimekuelewa.
Na usichelewe. Na ukija usije na janaba, unasikia? Kwa sababu sisi watu wa ujinini tunapenda uwe msafi, ili tukija hapa tunakula chakula chetu tulichokuagiza, alafu ndio tunaanza kufanya dawa. Unasikia shoga yangu?
Sawa, nimekuelewa.
Haya, nyanyuka uende shoga yangu. Usichelewe, haraka haraka nenda.
Dada ukajaa machozi, akaenda kwa rafiki kutafuta ushauri. Rafiki akamwambia kwa sauti ya siri, twende kwa mganga, labda kuna dawa. Kitanda kizai haramu, mimba ni ya mganga. Kitanda kizai haramu, mimba ni ya mganga.
Karibu ndugu yangu.
Haya, asante ndugu yangu Moshi. Za hapa lakini.
Ah, twashukuru Mungu tupo.
Nikasema acha ngoja nikusalimie kwanza. Naona mambo mazuri mwenyewe.
Si unajua tena shemeji yako ndo kaniwezesha.
Shukuru, maana mwanamume akiwa hivyo unajua mambo ya, yani mwanamume akiwa hivyo inakuwa raha sana.
Ni kweli. Na mimi ninavyokuambia yuko njiani anarudi.
Eh?
Kesho kutwa atakuwa ikashafika tayari hapa.
Inakuwaje sasa mganga?
Yaani ninavyokuambia nashukuru Mwenyezi Mungu. Hivi ninavyokuambia nimetoka hospitalini, nimepimwa dada, nimekutwa na ujauzito.
Alhamdulillah jamani, jambo la kumshukuru Mungu.
Na hivi ninavyokuambia hapa nikitoka hapa lazima nikampe mganga asante yake.
Maana mdomo wa mama mkwe tena utakuwa umetulia sasa hivi.
Yaani umeniokoa kutoka kwenye ile midomo ule mama. Lakini nakushukuru na wewe pia shoga yangu, umenisaidia.
Ah, nashukuru. Ila sasa Moshi, nimekuja rafiki yangu, mimi nataka nisafiri kidogo. Ah, mama anaumwa rafiki yangu. Kwa hiyo acha niende tena nikakae hata miezi miwili, yani hata mwezi mmoja. Nahisi nitakaa mwezi mmoja. Haina shida, si unajua tena nimeacha watoto, kwa hiyo utakuwa unaangalia angalia.
Usijali shoga yangu. Kuwa na amani.
Shoga yangu, acha mimi niende, si unajua mambo ya maandalizi maandalizi. Inawezekana jioni nikaondoka.
Aya, sawa.
Johnson, hivi maneno aliyosema shemeji yako ni sawa? Wewe ulitaka kumbaka shemeji yako?
Mama, usiamini maneno ya yule mwanamke. Kumbuka yule mwanamke atengeneza drama tu ili mimi niondoke pale kwake, ili aweze kufanya mambo yake kwa uhuru. Na nadhani mama, yule mwanamke ile mimba itakuwa sio ya kaka yangu. Mimi na wasiwasi ile mimba ni ya mwanaume mwingine mama.
Hivyo anaweza kusingizia uongo? Swala kubwa kama hilo akusingizie tu? Eh?
Mama, kumbuka ile siku ambayo nilikuja kukushtakia kwa staili ambayo nilimkuta shemeji yangu ya kujishikashika. Eh? Mama, kuwa na imani na mimi. Mimi mwanao siwezi kufanyia kitendo kama kile shemeji yangu.
Sawa. Hata hiyo picha mimi inanijia. Kwa sababu shemeji yako wakati mwingine mpaka kisa cha kukwambia wewe ndio ukakae kule. Mara na katoka, mara kenda huku, mara atulii nyumbani. Hata mimi kweli ninavyosema hivyo, inawezekana kweli ile mimba sio ya mwanangu.
Vipi mwanangu?
Sema nini? Huyu mwanetu jao.
Kwa nini?
Yaani kapeleka kwa shemeji yake kumsaidia saidia vikazi. Kataka kumbandua.
Oh, Mapoda. Oe. Hivyo namuelewa mshamba.
Hamna, mimi simuelewi kabisa.
Ah, ukajua hatujui. Chakula chakula na mwenye chakula. Sema nini? Tuwekeni mkazo hapa kijiweni. Sema huyu sio msela, wewe msela.
Kwa mwanangu, wewe hebu mwache bwana. Mwache. Oa, usimkunje, mwache.
Na wewe tulia basi.
Wewe mwanangu mniache kwanza kwa kutoka kinaniuma mwanangu hata sielewi.
Oa vipi? Kwani wapi?
Usimkunje hivyo. Oa, tulia. Unamuona mtu wenyewe. Oa. Oa, huyu
Oa vipi?
Oa, je. Huyu msala.
Oa vipi mwanetu umepagani?
Oa.
Kichwa!
Oa mwanangu Johnson, huyu atakuwa na mapepo.
Oa Mapoda, huyu ni wa kumpeleka kwa mganga.
Kwa mganga?
Ndio.
Baridi tumchukue tumpeleke kwa mganga.
Kitanda kiza ya ramu, mimba ni ya mganga.
Naona umekufika mama. Umekuja na huo mzigo?
Ndio.
Umefanya kama nilivyokuelekeza?
Ndio.
Mmoja umeweka kachumbari, pilipili kidogo.
Kama ulivyoniagiza.
Vizuri sana mama. Sasa nisikilize kwa makini. Kesho kutwa asubuhi natakiwa uje tuanze matibabu.
Sawa, nimekuelewa.
Hamna shida, unaweza ukaenda mama. Unaweza ukaenda mama.
Sasa hizi
Salama.
Vipi, mganga yupo?
Yupo.
Sawa. Unapishana naye nani?
Yule mteja kama ulivyokuwa wewe. Kwani vipi?
Hivi unajua kama nimeshaanza kukupenda?
Maana kana naona kama nakaroka wivu hivi.
Unanipenda mimi mganga? Na kazi ile kwa tiba tu. Tuachane nayo. Hebu niambie, vipi maendeleo yako?
Mimi maendeleo yangu sio mabaya. Namshukuru Mungu. Mume wangu yuko njiani anarudi, na hisi ndani ya siku 2 atakuwa kashafika. Na lingine kubwa, nimetoka hospitali, nimepimwa na ujauzito.
Mimi ndio mtaalamu. Nilijua tu kwa hii tiba ninayokupa asubuhi, mchana, jioni lazima kinase. Sasa lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Kweli.
Mwenyezi Mungu amefanya wepesi katika hili swala.
Sina la kusema, hata mimi mwenyewe namshukuru Mwenyezi Mungu. Mpaka hapa tulipofikia. Mungu mkubwa.
Hamna shida, cha msingi ni kushukuru Mungu na kuendelea kumheshimu mume wako. Ila ninachokuomba, hii swala tulofanya hapa iwe siri. Siri kubwa sana kati yangu na wewe na hata yule rafiki yako. Na sharti ninalokupa hapa kuhusiana na mizimu yangu, akizaliwa mtoto unatakiwa umlete hapa kila baada ya mwaka afanywe mila na matambiko ya hapa Kilingeni. Usipuuzie. Ukipuuzia tu hivyo utakuja kunilaumu huko baadaye. Tumeelewana?
Nimekuelewa.
Na mambo mengine ya kwangu mimi na wewe tuishie hapa. Ibaki kuwa tiba tu.
Hapana. Hivi unajua mimi nishaanza kukupenda? Yaani hivyo unavyoniambia ni kama hivyo unanichanganya tu akili yangu, kwa sababu wewe ni moyo wangu ushajaa.
Mosi, kumbuka wewe ni mke wa mtu na mimi vile vile na mke wangu nyumbani. Akija kujua au mume wako akija kujua, itakuwa shida sana mbele yetu. Itakuwa ni kesi kubwa kati yangu mimi na wewe. Sio, umenielewa?
Mimi hata sikuelewi.
Naomba
Mganga!
Nani? Ngoja. Hapa ni ofisini kwangu. Itakuwa kuna wateja. Ngoja nikawaangalie. Unasikia? Subiria, tuliza mapepe.
Mganga! Tulia. Mganga!
Subirini. Tulieni. Kuna nini hapa?
Mganga, hapa tuelewi. Tulikuwa maskani. Kabla ghafla mwenzetu amezidiwa. Kachanganyikiwa kabisa, anasema kichwa kinamuuma.
Hamkumfanya chochote?
Hamna mganga, zaidi ya kumkunja tu mganga.
Amedondokea wapi huyo?
Hapo ndichi.
Ndichi ndo wapi?
Kijiweni kwetu pale.
Kenke. Nisubirini nikachukue dawa. Umesikia?
Sawa.
Alafu ndo tuanze tiba. Nimtoe wengi.
Sawa mganga.
Usimguse.
Vipi wewe? Vipi? Eh? Nini shida?
Aloanguka ni shemeji yako.
Sikiliza. Shemeji yako yule. Subiri sasa. Ngoja nikatumie mbinu ya kumtoa ili maji yatoke. Sawa? Sawa. Tulia.
Hamna kukunja, unakunja nini?
Nisikilizeni sasa.
Ndio.
Nendeni sehemu aliyodondokea huyu. Umesikia?
Ndio.
Nendeni sehemu alipodondokea huyu mwenzenu.
Ndio mganga.
Mkachukue mchanga. Pale alipodondokea, chukua mchanga, mchote mchanga wa pale. Wewe.
Ndio.
Chukua mchanga kuanzia kichwani mpaka kwenye makalio yake pale.
Na?
Ndio manake. Na wewe utachukua kuanzia miguuni mpaka kwenye dinyero lake.
Mchanga lakini.
Ndio manake, sitaki kuongea mara mbili. Na msichelewe. Kichelewa tu mwenzenu anafariki dunia. Haya. Nishawatoa tayari. Unanisikia? Hapa natakiwa sasa wewe unatoka, unaondoka moja kwa moja. Unasikia?
Sawa.
Tumeelewana? Amka, simama juu. Mbao. Simama juu. Amka. Ngoja nikutoe wenge pumbavu wewe. Unajua hapo wapi?
Mbona matunguli mzee? Vipi?
Mimi ndo mganga Mason Jah. Mtaalamu wa kuzichapa paka zinapagawa na zinatoa moshi.
Ha? Unakuja kunitolea namba? Mimi mwenyewe muoni kitambo yani. Mimi msela.
Bahati yako ningekunyandua.
Ha? Nyandue mimi? Na makanzu yako, sijui makanzu, sijui mavijora, sijui unapiga rangi mbili.
Sepa faster. Sepo. Usirudie pumbavu. Waambie wenzako.
Kitanda kiza ya ramu, mimba ni ya mganga. Kitanda kiza ya ramu, mimba ni ya mganga. Miaka mingi ndoa yao imepita.
Nimechoka. Judi. We Judi. So hapa. Judi.
Shikamoo.
Vipi kwenye nyumba yangu?
Kwenye nyumba yako kwani nyumba ya kwako?
Kwa hiyo mimi chizi. Nimetoka huko kote nimekuja mpaka hapa na kuja nyumbani kwangu wanaambia mimi mimba nyumbani kwangu. Kwa hiyo mimi ningekokosoa kwangu ningekuja hapa.
Sasa mimi najuaje kama wewe chizi umetoka Mileni? Subiri kwanza. Baby.
Mapenzi vipi?
Hebu toka huko nje, mimi naona hata sielewi. Sielewi.
Hebu subiri kwanza.
Yaani nyewe vipi?
Imekuwaje vipi bi mkubwa?
Imekuwaje kwenye nyumba yangu? Sielewi vipi, maana nimetoka safarini nimerudi. Nawaona nyinyi hapo vipi?
Bi mkubwa. Hapa kwani nyumbani kwako?
Kwa hiyo mimi chizi.
Hamna, sijasema wewe chizi. Lakini nyumba bi mkubwa ishauzwa.
Imeuzwa?
Eh, nyumba imeuzwa, amenunua mamangu na kwa sasa hayupo Tanzania, yuko Marekani.
Imekuwa kuwaje mpaka nyumba imeuzwa?
Mimi bwana sina maswali zaidi, lakini ukitaka kuamini kwamba hebu ujaribu kuulizia majirani zako hapo, watakupa utaratibu wote. Baby.
Hebu nipisheni bwana, mimi nipite.
Ingia ndani.
Hebu nipisheni.
Bi mkubwa.
Oh. Nyumba imeuzwa. Mungu wangu. Mungu wangu. Mungu wangu, sasa mimi naenda wapi jamani? Mimi naenda wapi jamani mwenzenu? Sasa mimi naenda wapi jamani? Mungu nisaidie mimi mwenzenu. Hao watoto jamani, mbona wamenitesa jamani mwenzenu? Sasa mimi naenda wapi? Naenda wapi mimi Asia? Naenda wapi?
Kitanda kiza ya ramu, mimba ni ya mganga.
Mke wangu, nirudi kwenye safari yangu ilioondoka ile.
Kitanda kiza ya ramu.
Mke wangu, nilikuwa nimekumisi sana.
Ndio. Pia hata mimi nimekumisi. Karibu sana.
Ah, niambie watoto, kuna changamoto yoyote hapa? Mosi, mke wangu, naomba uniambie tatizo nini? Niambie, mume wako nipo mimi.
Mdogo akataka kunibaka.
Nani? Johnson? Johnson? Johnson?
Yes bro.
Njoo mara moja.
Yes bro.
Kwa nini unataka kumbaki shemeji yako? Kwa nini unataka kumbaki shemeji yako? Mimi nakuachia nyumba hapa ukae na shemeji yako afu unataka kumbaka. Shemeji yako unafanya nini hapa nyumbani? Yaani wewe unakuachia nyumba hapa ukae na shemeji yako, ndio mambo ya kipumbavu.
Wewe
Kachukue nguo zako mara moja, uende nyumbani.
Mimi nimefanya nini?
Umefanya kwa nini unataka kumbaka shemeji yako? Haya, nenda nyumbani, kachukue nguo ondoka, nenda nyumbani.
Hizo ni drama mzee.
Nenda nyumbani, kachukue nguo, nenda nyumbani mara moja. Nisikuone hapa. Shenzi type. Mke wangu, tulia, yameisha mke wangu. Najua makosa nayo mimi mke wangu, nisamehe bure. Sawa mama watoto. Nyamaza mke wangu.
Karibu.
Asante mganga. Mganga, nimekuja na matatizo. Nimetoka safarini, nyumba nimekuta imeuzwa mganga. Sijui nafanya nini. Yaani sielewi mganga, naomba nisaidie. Sijui hata watoto wangu wameenda wapi. Naomba nisaidie mganga.
Ah, Sia. Haya yote umesababisha wewe. Nilikwambia mapema kabisa uwalete hawa watoto wafanyiwe matambiko na mila za mizimu, lakini wewe ulipuuzia. Sina cha kukusaidia Asia.
Hapana. Unajua kila kitu mganga, kila kitu unajua mganga. Unajua maisha yangu, wewe ndo unajua mimi nitaenda wapi. Naomba nisaidie.
Kama nilivyokuambia, sina cha kukusaidia. Mizimu imegoma kwa sababu ya dharau zako. Naomba unyanyuke uondoke.
Hapana mganga, naomba nisaidie.
Mizimu yangu imeikataa kukusaidia kwa sababu wewe unadharau. Naomba unyanyuke uondoke. Usije ukanisababishia matatizo bure. Naomba unyanyuke uondoke. Kuna watu wanasubiria huduma hapa.
Mimi naenda wapi mganga? Naomba nisaidie.
Nimesema siwezi kukusaidia, kuna watu wanasubiria huduma. Naomba uamke uondoke. Naomba uamke uondoke mama.
Mama, mkanye mwanao. Alitaka kumbaka mke wangu.
Eti mama, kweli shemeji yako alitaka kukubaka kweli au unamsingizia tu?
Ndiyo mama, alikuwa alitaka kunibaka.
Johnson,
Mama,
hivi kweli unataka kumbaka shemeji yako?
mama, sikuwahi kufikiri kufanya kitendo kama hicho. Ni uongo mama.
Sasa atasema uongo?
Mama, hakuna kilichokuwa na ukweli ndani yake hapo.
Mama, mwambie mwanao asikanyage tena kwangu, sitaki kumuona. Twende mke wangu. Ah, mke wangu na furaha sana mke wangu kwa kunishikia mimba mke wangu. Asante sana. Maana tulikuwa tunatafuta mtoto miaka yote rafiki yangu atufanikiwe. Nashukuru sana yani kupata mimba mke wangu.
Yaani wewe hujafurahi kama mimi nilivyofurahi. Yaani nimefurahi. Siku nilipoambiwa ni mjamzito ni sikulala. Nilikuwa nataka hizi taarifa nzuri nikufikishie mume wangu.
Ndio mke wangu. Sasa ile saluni niliyokufungulia sasa hivi safari nitakununulia gari.
We!
Eh, nataka nikununulie gari mke wangu. Wow.
Jamani nimefurahi.
Nitakununulia gari.
Yaani natamani ndio ingekuwa hata ndo sasa hivi hilo gari jamani.
Usijali mama.
Nimefurahi sana.
Na mtoto utampa jina gani? Atoke kama mimi hapa.
We.
Eh.
Mwenyezi Mungu atakayetuletea ndo huyo huyo.
Ah, cheupe wangu. La Azizi. Wow. Ah, asante.
Mbona umechelewa kurudi?
Mke wangu, si unajua kazi zetu hizi.
Ah, hiyo zawadi ya kwangu.
Ulijuaje?
Kama ni ya kwangu na mimi bana.
Sawa. Otea, kuna nini?
Humo kwa chips.
Na nini?
Na kidali.
Sio kidali, kipapatilo.
Sawa.
Kuna sahani hizi? Moja yako, nyingine ya kwangu. Kachukue sahani, leta hapa.
Nenda kwa kwangu.
Eh.
Usiwe haraka.
Penda na mimi nakupenda kweli. Fanya haraka ile sahani hiyo.
Karibu ndugu yangu Asia.
Asante Moshi. Yaani Moshi, watu wangu wameuza kila kitu, wameuza mpaka nyumba yangu. Sijui hata nafanya nini Moshi, kama ulivyonikuta pale mimi sijui naenda wapi, yaani sijui nafanya nini.
Usilie.
Moshi, mimi sielewi.
Mume wangu,
Naam mke wangu.
kama unavyomsikia pale ndugu yangu anavyolalamika, tunamsaidiaje?
Mke wangu, nikwambie kitu, huyu mtu tumetoka naye mbali sana. Katusaidia mambo mengi sana. Kwenye ndoa yetu alikuwepo. Ina maana mimi na wewe inabidi tumpe asante yake. Kuna vyumba vingine vipo wazi huko nyuma. Mpe chumba kimoja aende akapumzike.
Nashukuru sana mume wangu kwa kumsaidia ndugu yangu.
Mpeleke ndani chumbani akaoge maji kule, muandalie chakula ale, pumzike.
Shemeji, asante sana.
Asante shemeji yangu.
Sijui bila nyinyi ningefanya nini.
Kitanda kizai haramu, mimba ni ya mganga. Kitanda kizai haramu, mimba ni ya mganga. Miaka mingi ndoa yao imepita, lakini mtoto hatokea hata kidogo. Ndani ya nyumba vilio vitawala, maneno ya watu yakachoma kama moto. Mama mkubwa akawa mkali sana, kila siku lawama juu ya mwanamke. Unakula bure ndani ya nyumba hii, mtoto huwezi kuzaa hata mmoja. Moyo wa dada ukajaa machozi, akaenda kwa rafiki kutafuta ushauri. Rafiki akamwambia kwa sauti ya siri, twende kwa mganga, labda kuna dawa. Kitanda kizai haramu, mimba ni ya mganga. Kitanda kizai haramu, mimba ni ya mganga. Alidhani ni dawa ya uzazi, kumbe ni siri ya giza. Kitanda kizai haramu, mimba ni ya mganga. Mganga kasema masharti ni mazito, dawa lipakwe.